Ni wa nuruni. Ukiona Mungu amekuleta kwenye nuru, using'ang'anie giza. Tuko pamoja? Kwenye giza hakufai, ila kwenye nuru kunafaa. Sema amen, sema amen. Tuko pamoja? Nisome kitabu cha Wakorintho. Nenda hapo hapo kwenye somo lako. Kitabu cha Wakorintho wa pili 6. 6. Alipata 14. Soma vizuri kabisa, unaenda taratibu. Daudi, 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 tulia.
14 nasoma.
Ndio.
Msifungiwe nira pamoja.
Naomba tusikilize, umefika kwenye Biblia yako hapo?
Nasoma 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
Msifungiwe nira pamoja na wasio amini,
kwa jinsi isivyo sawasawa.
kwa jinsi sivyo sawa sawa.
Kwa maana pana urafiki gani
Kwa maana pana urafiki gani
kati ya haki na uasi?
kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani
Tena pana shirika gani
kati ya nuru na giza?
kati ya nuru na giza?
15.
Ndio.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Pana ulinganifu gani? Unaweza ukalinganisha nini, kitu gani kati ya Kristo na Beliali?
Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Au yeye aliyeamini, aliyeokoka, ana sehemu gani kati ya mtu asiyeamini? Pana sehemu gani? Pana ulinganifu gani?
16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Lipo patano gani kati ya kanisa la Bwana pamoja na nini? Na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu
Kwa maana mimi na wewe mpendwa uliyekaa mahali hapa, sisi ni hekalu la Mungu aliye hai,
aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, nao kati yao nitatembea katikati yao.
nao kati yao nitatembea, nami nitakuwa
Watu wa aina gani? Nami nitakuwa Mungu wao,
Mungu wao, nao watakuwa
nao watakuwa watu wangu.
watu wangu. 17. Kwa hiyo tokeni kati yao.
Piga Yesu makofi. Hayo makofi, hata kama paka alikuwa anataka kamate panya, hawezi kukamata. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Hili neno Paulo anazungumza habari za kukaa mtu ambaye hamjui Mungu na mtu ambaye anamjua Mungu. Anasemaje? Pana ulinganifu gani kati ya mtu asiyeamini na mtu ambaye anaamini? Upo ulinganifu gani kati ya nuru na giza? Pana mapatano kati ya mtu ambaye haamini, hamjui Mungu, alafu na mtu ambaye anamjua Mungu, liko patano gani? Kanisa la Mungu, mimi niwaambie, tusijifariji kwamba unaweza ukawa na kujifariji kwamba sasa niko duniani, nisemeje? Utakuta mlokole marafiki anaokwenda nao ni wale ambao yani hawamjui Mungu, wao wanatambika, wao wanaabudu miungu mingine. Mlokole anaye yule ndo anasema yule ndo rafiki yangu, nisipokutana naye yule, yani kwa kweli mimi sijisikii. Lakini leo Biblia inasema, je, pana patano gani mtu ambaye anamwamini Mungu na asiyemwamini Mungu? Liko patano gani? Nini unaweza ukaambulia kwa mtu asiyemjua Mungu? Unakutana tu naye Unaenda tu naye, unaenda tu naye, unaenda tu naye. Ukiona mtu asiyemjua Mungu, wewe upo pale, lazima iwepo tofauti ya mtu anayemjua Bwana na ambaye hamjui. Tena anasema kwa hao wakiwa kwenye nuru, mimi nitakaa katikati yao. Oh, hii ni mafurahi hapo, sema amina. Haleluya. Anasema yani hao watu nitakaa katikati yao, sio kukaa tu, nitatembea katikati yao. Mungu atembeaje kwa watu wenye dhambi? Mungu atembeaje kwa watu ambao wanaabudu miungu? Anatembea kwa watu ambao wanaishi maisha matakatifu. Anatembea kwa watu ambao mahali popote hata wadanganyike hawawezi kumwacha Yesu. Mungu anatembea kwa watu waliookoka. Sema nitatembea katikati yao na katikati yao nitakaa. Alafu hao watu wao wataitwa wana wa Mungu. Hao watu hao wataitwa wanangu, na mimi nitakuwa baba yao. Pana kitu gani? Ndugu zangu, leo hii wokovu ndio maana wote humo katika ulimwengu wote tunasema Bwana asifiwe. Uwe macho na hii. Kila mmoja ukutana naye makini ndio unakuja, Bwana Yesu asifiwe, makini. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana dada. Lakini angalia njia zake anayesema Bwana Yesu asifiwe. Zikoje? Anaabudu wapi? Wapi ambapo yupo? Hapo ndio maana pale tulisoma Zaburi anasema kwamba heri mtu asiyekaa barazani pamoja mizaha, wala hakusimama katikati ya wakosaji. Yeye hakusimama. Nataka nikwambie, mtu aliyeokoka aliye na upako wa Roho Mtakatifu hawezi kusimama mahali pa wakosaji, hawezi kusimama mahali pa wenye mizaha, hawezi kusimama mahali ambapo yeye hapawezi kumhusu. Nataka nikwambie, mtu aliyeokoka panapomhusu ni kanisani, panamhusu ni nyumbani kwake, panamhusu ni kuongea vizuri, panamhusu ni kuishi maisha matakatifu, panamhusu ni maisha ambayo hata akiwa peke yake hawezi kufanya dhambi. Anajua Mungu yupo mahali hapa kwa sababu yeye ni mtakatifu. Haleluya. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Mahali anasema sasa pana ulinganifu gani? Pana patano gani kati ya Beliari na Kristo? Kuna ulinganifu? Anasema je, pana ulinganifu kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Watu siku hizi wanaabudu sanamu, wanasema ndio Mungu wetu. Hiki kipindi kanisa la Kisima cha Baraka sicho cha kuabudu sanamu. Hiki ni kipindi cha kuabudu Mungu aliye hai. Hiki ni kipindi cha kumjua Baba yetu, Baba yetu wa Ibrahimu. Hiki ni kipindi, haleluya, haleluya, cha kushuka na kunyenyekea chini ya mkono wa nani? Wa Bwana. Pana patano gani? Mwishoni anasema sasa tokeni kati yao. Unanielewa? Tokeni, asema Bwana wa majeshi. Anasema tena anasema msishike kitu kilicho kichafu. Kitu gani ambacho ni kichafu? Dhambi inaweza kuwa chafu. Kumwongopea mwenzako inaweza kuwa chafu. Umepatana tu na wapagani, unaongea toka asubuhi, unaenda hehe, ila huyu toka asubuhi kalokole kamekaa barabarani, kanazungumza vitu ambavyo Mungu hawezi kukaa pa watu wenye mizaha. Mungu hayupo. Mungu anaishi mahali palipo patakatifu. Ndugu zangu, mimi niwaambie hivi kwamba mbinguni hatuingii kwa porojo wala kwa propaganda. Tunaingia, watu wanaoingia pale ni wale waliojikana na mambo ya dunia. Hao ndio watakaomuona Mungu. Hatuingii ovyo ovyo pale. Wanaoingia ni wale ambao wamejikana, wamebeba Msalaba kila siku, wanamfuata Yesu. Haleluya, haleluya, wanamfuata Yesu. Naongea na mtu mmoja hapa kwamba yani lazima ujijue. Mungu anasema tokeni kati yao mkatengwe. Enyewe Bwana sifiwe nyingi sana. Atawezekana hata leo umekutana nazo, imefanyika ni kama ni salamu. Hii salamu mimi niwaambie, hii salamu ya ubarikiwe Bwana Yesu asifiwe ilikuwa ya mcha Mungu mtakatifu ambaye kweli amekana dunia. Lakini leo ni Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yuko kwenye kufarakania, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio salamu tu, maadamu ni salamu. Hii ni salamu ya wacha Mungu. Hii ni salamu ambayo Mungu anasema katikati yao nitakaa na katikati yao nitatembea. Anatembea wapi wana utukufu? Anatembea kwenye kwaya inayomcha Mungu katika roho na kweli. Hawako kwenye michanganyo, hawako, haleluya, haleluya, hawako. Tokeni kati yao, katengwe nao. Hata kama ni mama yako haendani na wewe, toka katikati yake, asema Bwana. Hata kama ni mke wako, toka katikati yake, asema Bwana. Hata kama ni binamu, toka katikati yake, asema Bwana, maana haendi na mipango ya Mungu. Nini? Ndio maana naomba, kwa nini mpaka Mungu anasema tokeni kati yao? Kanisa likiwa yani lenyewe ni vurunda vurunda. Leo hapa tulikuwa tunaomba mzee, tulikuwa tunaomba moto usizimike. Wewe unafikiri kama moto una watu wacha Mungu watakatifu, hawana miungu mingine ndani yao, moto utazimikeje? Hawezi kuzima yani moto utakuwa unawaka kila kuitapo leo. Alafu moto unamsaidia mtu kulitaka neno la Mungu na kuliweka sawa ndani ya maisha yake na kulitendea kazi. Moto usipokuwepo, hilo kanisa ni shida. Huwezi kabisa. Mungu hawezi kusema na watu ambao hawana moto. Sasa tunakuta kanisa lina vitu vyoko vyoko tu, kujibizana kwenyewe kwa kunya. Yaani Bwana Yesu asifiwe yenyewe ya kuuza. Mkitoka tu hapa vikao saba saba. Unafikiri Mungu atakaa hapo? Mungu hawezi kukaa hapo. Mungu hakai pa wanyang'anyi. Mungu hakai pa watu ambao wana mizaha. Ndio maana siku moja nikawaambia nikisema hata mizaha yenyewe inahitaji iwe na mipaka. Si tu mizaha kutoka asubuhi mpaka jioni. Nani? Kwamba namfahamu? Namfahamu sana, ana miguu mingi. Mnaanza tu mizaha, mizaha tu, mizaha, mizaha. Yaani nyie ni mizaha tu, ni mizaha, ni kucheka mpaka mnapigana kwenye mabega, unampiga na mke wa mwenzako mabega. Mizaha tu, mizaha hapa. Umepiga kofi, mume linauma ndani kwa ndani, lakini anasema kwa sababu tuko kwenye mizaha. Mungu hawezi kukaa hapo. Haleluya, haleluya. Hawezi kukaa hapo. Mungu anakaa pa watu wanaojiheshimisha, ambao ni wanyenyekevu wa moyo. Mungu ndipo anakaa hapo. Anajua hili ndio kanisa langu. Ndio maana anasema ole wake anayeliharibu kanisa langu, anayeliharibu hekalu langu. Kwa nini analiharibu? Kwa sababu njia zake sio salama. Unahitaji unapomwabudu Mungu mahali hapa uwe na njia zilizo salama. Njia zako zikoje? Njia zako zinampendeza Bwana? Zikimpendeza Bwana, hata ukifika mahali hapa, yani kabla hujaomba unaanza kutoa machozi, maana moyo wako umejaa maisha matakatifu. Haleluya, haleluya. Yani hapa nataka nikwambie, hata ukikutana na kibaka njiani, mama, mkae pikavu kama makini, ili dunia hii iliyopo ya sasa, dunia ni mbaya.
Nikasema sio nikasema dhambi haiangalii umri wa mtu. Unanielewa? Haiangalii nini? Unasikia mzee wangu? Unafikiri dhambi inaangalia umri? Haiangalii umri. Alafu dhambi haiogopi kitambi cha mtu. Dhambi haiogopi mtu huyu ana gari, ana Prado, ana gari ya milioni 200. Haiangalii dhambi. Dhambi haiangalii kwamba sijui huyu mtu ana kipara. Haiangalii. Dhambi haiangalii kwamba huyu mwanamke hata akifika kanisani anakaa kwa upole. Hata kusema tushangilie jina la Bwana, yeye anapiga tu. Oh. Haleluya. Haleluya upendo. Jina la Yesu libarikiwe upendo. Oh, ribo ribo riba ba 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 shenderebe iko sakapa. Oh, ribo ribo. Dhambi haiangalii kunena kwako kwa lugha. Dhambi inaangalia maisha yako yakoje na Baba. Dhambi inaangalia unaishije na Bwana. Dhambi inaangalia wewe hapo ulipo unamjueje Mungu. Wanaomjua Bwana hawawezi kufanya dhambi. Wanaomjua Bwana wanaogopa dhambi kama ukoma. Piga Yesu makofi, haleluya. Wanaogopa, haijalishi ni mpole wa namna gani, hata kama ni mpole kama chura, Mungu anaangalia hofu. Unanielewa mpendwa? Hata kama ni mpole. Unajua hakuna kitu kipole katika kama chura. Chura unaweza ukimkuta baraza ukampiga tu, hapo kadondoka hapa pwete, kadondoka tena. Anasubiri apige tena support na mguu mwingine. Utakapomuona chura, nenda, ameingia kwenye tundu la panya. Alafu akiingia ndipo utamwona kama hivi na chura na mwenyewe akiingia, alafu anageuka anatanua mdomo wake unafanana na shimo lile. Ili nyoka atakapoingia pale, anaingia ndani ya kinywa cha chura. Nyoka hapo hata awe mkubwa kama meza hii, anaondoka. Ni mpole sana, pole mno. Utalikuta tu nyoka ndio. Alafu naona shangu. Sasa nimekamatwa na nini? Niko tu. Kimenata kiko tu hivi. Kiko tu kule. Anasema huyu hatoki mtu. Alafu kimetanua tu miguu pale. Yaani nataka nikwambie Mungu anasema mkatengwe. Anasema Bwana wa majeshi, mkatengwe nao. Wenye mizaa tengeni nao. Wenye chuki kwa wenzao jitenge nao. Haleluya. Wenye maneno maneno kanisani jitenge nao. Usifanye nao kazi. Kuna sema anasema wala msile nao chakula watu wa aina hiyo, maana ni wabaya mno. Kanisa la Kisima cha Baraka, Mungu tunatamani kama alivyokuwa ameongoza maombi hapa, tunatakiwa Mungu tumuone hapa kila kuitwapo leo. Kila kuitwapo leo. Mungu tunaweza sisi wenyewe kwa mikono yetu tunasema usije. Usije. Mungu hapo usije. Hapa sisi hapa usije. Mungu hapo tunasema Mungu wetu sijui ukoje, sijui hapa mbona tumemwita sana lakini hajashuka. Hawezi kushuka katikati ya uchafu. Hawezi kushuka ambapo watu hawajatenganishwa na sanamu, bado wanaabudu sanamu. Wanaenda majumbani mwao bado wanaabudu sanamu. Wanaenda kwenye ukoo wao bado wanaabudu sanamu. Wameenda sijui wapi vijijini mwao, wameambia tujenge makaburi, wanachinja mabuzi na yeye yupo anakula. Hafuko Jumapili. Hapa nimemwona Yesu wakati nimeenda kijijini kule. Umemwona sana. Lakini amekula nyama ya makaburini. Hauko huko kachumbiwa. Unafikia kuchumbiwa? Wanachumbiwa. Asipokuwa na Mungu. Najua mimi nikukumbuka sana tangu tumepoteana ile darasa la 8.
Kwa kweli nikukumisi sana. Lakini niliolewa. Kuolewa ndo nini mwanangu? Mwanangu, hata mimi kama nitakuwa na kitu mwanangu, nitaweza nikakugonga na kitu mwanangu, ukapewa mwanangu, alafu ukaishi maisha ya kutosha mwanangu. Alafu na mama kabisa na blouse yake na sketi ila huyu kwa jinsi ilivyozungumza, yani mambo yako poa kabisa. Hakuna shida tena bro wangu hana shida. Unafikiri ananifuatilia? Anifuatilia. Ila nitakuja siku nyingine nitapanga tu. Kwa uandae basi kitita. Hiyo imeenda hiyo mwanangu. Ukija tarehe 2 mwanangu, utanikuta mwanangu. Ndio kamama kanaenda. Kanamwacha bro nyumbani. Lakini Jumapili kalikuwepo. Hosana mwana mbarikiwa. Wapi? Mungu anasema jitengeni na watu kama hao. Jitengeni, wacheni hao. Pana urafiki gani ya mtu aliyeokoka, aliyeamini, aliyemwamini Mungu, alafu akaambatanishwa na mtu ambaye hamwamini Mungu? Hapa anapotakiwa kukaa, wakae watu ambao wanamwamini Mungu katika roho na kweli. Wakae watu ambao wana hofu ya Mungu ndani yao. Wakae watu ambao wanasema, yani hata akiwa chumbani kwake anajua amekaa na Mungu. Yesu wetu asifiwe sana. Tuko pamoja, haleluya. Lengo la Mungu ni kwamba tunatakiwa kwamba hapa kanisani wawepo watu ambao wana hofu ya Mungu kiuhalisia. Hawayarudii tena makapi ya nyuma. Makapi ya nini? Wana utukufu kwaya. Tukitaka upako wa Mungu tufuatilie mpaka milimani. Maisha yetu yakawe salama. Maisha yetu yawe matakatifu. Maisha yetu yawe masafi. Kutoka rohoni mpaka mwilini. Tung'ae kama nini? Kama sufu. Tung'ae hata watu wanaotutazama wajue watu hawa wameokoka. Lengo langu mpendwa, Yesu wetu anatenganisha nuru na giza. Ndio maana ukisoma Wakolosai 1:13 anasema Bwana alituokoa na nguvu za giza akatuhamisha. Sisi wapendwa tumehamishwa, hatujawa kwenye nguvu zile zile za giza, tumehama. Ndio maana madhabahu za wakuu wa giza tunavipiga, kwa sababu leo hii hatuko sisi kwenye nguvu za giza, hatuko kwenye matambiko, hatuko kwenye kuchinja si kondoo, hatuko kwenye kuchinja kuku mweusi, hatuko. Tunaye Baba aliyotoa kafara yake pale msalabani. Siku moja tu damu yake ilimwagika, na anasema na kwa kupigwa kwake sisi tuko salama, sisi tumepona kwa sadaka ya Yesu. Wewe uko salama, mimi niko salama. Kanisa la Kisima cha Baraka tuko salama. Makofi kwa Yesu aliye hai. Lazima asema Bwana, msishike kitu kichafu. Upo unatoka makaburi utengwe na dunia. Ukitengwa na dunia unabaki na Yesu. Mnatakiwa mama zangu tutengwe na dunia. Dunia haifai kuibembeleza kuwa nayo. Dunia sio ya kuisogelea. Dunia ina mambo machafu. Ndio maana nasema kwamba mkatengwe, asema Bwana. Amepigilia msumari, asema Bwana wa majeshi. Mkatengwe. Ndio maana tunazungumza hata wenzetu wa faragha. Asubuhi wako kanisani, jioni wako. Ukiwauliza kwa nini mnaogopa kumalizia ibada zenu pale? Wanasema hapana, kwa sababu wale watu wako tofauti kidogo na sisi. Sasa kama wako tofauti, kwa nini mnajitenga kama muda kachache? Tunahitaji mnapotoka mnatoka moja kwa moja. Halafu tena baadaye mnaenda kushiriki nao.
Ndio hicho ambacho mimi nawaambia kwenu, kama ulikuwa na rafiki yako huko ambaye ni mpaka ni bado hajamjua Mungu, unahitaji uishi naye kwa akili. Anaweza akakupeleka kwenye dhambi, anaweza akakushawishi ukaona kweli, ngoja nirudi kidogo. Nataka nikwambie, harudi mtu hapa kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amina. Hatuwezi kuirudia tena dunia. Tumekimbia, tumekimbia. Dunia inasema, Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Isaya inasema dunia inawaya waya kama machela. Dunia imepasuka pasuka vipande vipande, na wanaoikalia hiyo dunia. Ndio maana nataka kuambia, ukikaa vizuri watu wanaweza kukuuliza kwamba hivi, wakakuuliza hivi, mwenzetu unaishije kwenye dunia hii? Wanasema tu nimeokoka, nimeokoka. Unaishije? Kwa nini wanauliza swali? Au hawajawahi kukuuliza? Anasema unaishije? Kwa nini naishi hii dunia? Upo hapa? Na mimi ndio nipo. Kwa maana una mke wako yule yule au una mume yule yule? Ndio, nina baba watoto yule yule, nimezaa nao watoto watano. Kwa maana una hata Tusidanganyane rafiki yangu, tumesoma wote. Hivi una hata pa kupumzikia angalau jioni njema? Ukimwambia hayo mambo nilishayasahau. Mpaka leo unaponiona hapa, siwezi kufuata vibao vya barabarani kwamba lazima uwe na mpenzi mmoja. Mpenzi wangu wa kwanza jina lake anaitwa Jehova Shama, wa pili ni mume wangu kwa jina la Yesu. Sina kibao kingine moyoni mwako. Weka kibao cha Yesu Kristo kwenye maisha yako, utaishi maisha marefu mpendwa. Naishi maisha marefu. Wenzetu walikuwa wanaishi mpaka miaka 900. Waliogopa dhambi, walikubali kwamba ametengwa. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Unanielewa vizuri mpendwa? Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Walawi 19:31. Soma haraka. Hakuna aliyepata. Walawi 19. Mipaka ya wokovu au mipaka ya mtu aliyeokoka. Mwenyekiti hapa hapana sijemo hapa. Yo, ngoja nisome mwenyewe. Bado hujapata? Soma. 19:31.
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiona mipaka ya mtu aliyeokoka? Tunakatazwa kuwaendea watu wenye pepo, wapunga pepo, wachawi, waganga wa kienyeji. Tumekatazwa msiwaendee hao watu wapunga pepo hao, msiwaendee wala kwao msikae. Haleluya, haleluya, haleluya. Msiwaendee wapunga pepo. Ndio maana hapa ukifika tunasema hapa ni kumtumia jina la Yesu tu. Hakuna cha kuabudu sanamu. Hakuna cha kwenda kuwaendea wapunga pepo. Hakuna cha kwenda kuwaendea wachawi. Unaenda kuwauliza wachawi, mimi nina 1 2 3. Hatuulizi kwa wachawi, tunamuuliza Mungu. Huwezi ukapata furaha kwa wachawi, maana mchawi kazi yake ni kuharibu. Anasema yeye halali. Tulisoma Mithali pale, wao hawalali, wanataka mpaka waharibu. Nasi Mungu wetu anasema yeye hasinzii wala halali. Ndio maana sisi tuko salama. Usiabudu miungu mingine, usiwaendee wapunga pepo. Asije akakudanganya mtu akakwambia kwa sababu Hujapona, nenda basi kwa mganga. Utakuwa umedanganywa mpendwa. Mganga hataweza kukuponya. Niulize mimi, hawezi kukuponya. Maana mwenye nguvu za giza na mwenye nguvu za giza, hivi kuna mtu anaweza kanania? Kuna uzima? Haiwezekani. Mganga hawezi kukuponya, ila atauondoa ugonjwa kwa muda, atauweka hapo. Hujaleta tu hela, anaurudisha. Lakini Yesu, unaiona gharama yake, anasema kwa kupigwa kwake. Yaani kipigo cha Yesu, mimi na wewe niko salama. Kwa kupigwa kwake sisi tuko salama, sio kwa kupigwa kwa miungu. Miungu haitakiwi iwemo kanisani. Uchawi hautakiwi kuwemo kanisani. Kinachotakiwa ni maisha matakatifu. Mungu wetu tumwabudu katika roho. Anasema saa inakuja na sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio katika roho na fujo. Kila mmoja, mpendwa wangu, mama yangu, baba, kijana, jiwekeze kwa Mungu vizuri. Kaa na Mungu vizuri. Anasema katikati yao nitakaa, katikati yao nitatembea. Ukiona Mungu atembei, uone hapa tayari, hapa kuna vitu, hapa kuna uchawi, hapa kuna miungu hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Miungu ikiwepo kanisani, Mungu hayupo. Tunaona watumishi wa Mungu, yaani miungu ya wazazi wetu na ya babu zetu na ya nani inatakiwa kwamba tuipaki. Alafu jina la Yesu ndio iwe taa yetu, kiwe kinara chetu, ndio maisha yetu, ndio wokovu wetu, ndio kuishi kwetu, ndio furaha yetu, ndio kufurahia, ndio biashara yetu. Ndio maana hata ukiwa na biashara leo, nenda kwenye mashinia ya watu wanauza karanga, wanauza nini, wameweka vijiti vya nani, vya mihogo, wameweka pilipili chini, wameweka nini na nini, ni mateso, wameweka mikaa. Sio, naona wewe unaweka udongo, anaweka chini pale. Hata ukitaka kuchambua wewe, nitakuchambulia, anaogopa kuona udongo wa chini. Sema amen. Wewe na maji amesha kila saa ananyunyuzia, anaweka kwenye kamkopo, ananyunyuzia, anaweka kwenye. Hatunyunyuzii maji, tunanyunyuzia damu ya Yesu aliye hai. Hatuwezi kuabudu miungu. Yuko Mungu anasema, yeye anasema mimi ni Bwana mwenye wivu. Yuko Mungu ambaye ana wivu, hataki tumwabudu Mungu mwingine, anataka yeye peke yake. Pigie Yesu makofi, haleluya. Ishi maisha mpendwa matakatifu. Usiishi maisha ambayo yatakufurahisha wewe alafu mbingu unaikosa. Ziko maisha ambayo unaweza ukawa nazo, lakini ni maisha ambayo hayafai. Mahali popote, iwe kwenye biashara yako, watu unaokaa nao, rafiki yako ambaye unaendelea naye, ana tabia gani? Mimi nikwambie, mimi ulizo mama, nilikuwa na marafiki wengi wa huko wameniacha wenyewe, maana siendi nao, siwezi kuendelea nao, siwezi kushikamana nao. Wataanza kuniambia twende Mwanjelwa, twende hapa tukamwage damu ya mtu, siwezi. Au twende hapa tukafanya moja mbili tatu, siwezi. Na ndimo ndani ya urafiki wa kipagani watu wanafanya dhambi. Kabisa utakutana na rafiki ambaye yani kabisa ndio anausikiliza, yani usiku ni kwa John. Wewe mwenzangu si umeokoka? Mimi nimeokoka. Nasali pale.
Mimi kwa John amenipa miogo na chips. Umekula vyote? Vya kesho basi ukanibakizia. Aha, safi. Nitakubakizia. Ataanza kuongea na kipenzi chake. Nina rafiki yangu anahitaji chips mayai. Baada ya hapo dhambi tayari imeingia. Yule kijana anasema basi hamna shida, nimtafute rafiki yangu atampigia na chips hiyo. Utakuta kabinti ako kamedandia sehemu ambapo hapakuwa pakudandia. Dandia Yesu akusaidie, dandia Yesu akupe neema ya maisha yaliyo bora. Haleluya, haleluya. Dandia mama, usiwe na rafiki ambaye anakudanganya hata ndoa yako inakufa. Una kamama kama ijao mbaya tu, alafu ndio unasema na karafiki kangu kambea kakifika nyumbani mwako mpaka chai inaiva, ugali unaiva, sijui kitu gani kinaiva, kapa tu pale. Lengo kakushawishi, kakuingiza kwenye dhambi. Na unajikuta kiroho chote kuisha habari. Na wewe umeanza tu kuropoka vitu vya ovyo ovyo. Ila nani? Zamani sio unajua na mimi nilikuwa na mpenzi. Ha? Ulikuwa naye? Nilikuwa naye, alikuwa anaitwa Boni. Nikaenda naye we, nikaenda naye we. Nikaenda naye, ile Boni namkumbuka kwa kweli. Lakini sasa hivi wamesema amehama, yuko Morogoro. Kona kanyeka mama kaka nazo. Kwa uwezo ukanani? Ukatafuta mwingine zaidi ya nani ya Boni. Hey, kwa maisha haya Bwana alikuwa ananikivi. Nikitaka 10,000 ananipa, 50 ananipa. Siku moja niomba mtaji wa 100,000 alinipa. Na kama kale kanasema ninaye bonge. Yaani huyo bonge mpendwa huyo ukimkubalia tu mara hii tano ziko kwenye kifungo sio chako. 500,000, 500,000. Mama rege rege. Basi kama atakubali ukaniitie. Anampanga kule, anampanga, anampanga bonge, anampanga. Ndio mnakutana bonge. Tuna Yesu huyo unamchukua, unamweka. Unamchukua, unamweka. Yesu anashangaa. Anasema hivi imekuweje? Kama kameshaharibu ushuhuda wake. Usiharibu ushuhuda kwa sababu ya shida zako. Peleka shida zako kwa Yesu Kristo aliye hai. Yesu akusaidie kwa jina la Yesu. Hatuendi mbinguni wanaotenda dhambi hatamwona Bwana, wanaotenda dhambi hawatafika Yerusalemu, wanaotenda dhambi hawaingii. Oh, haleluya! Mbingu ni ya watakatifu, hawataingia wote wachafu na wabaya. Soma Ufunuo, anasema anataka kujitakasa azidi kujitakasa. Mwenye aliye na uchafu azidi kuwa mchafu sana. Hiyo na Biblia, yaani wewe mchafu sana, hata kama uogi wiki, hana haja na wewe Mungu. Hata kama utatuambia mwezi mzima mimi nashinda siwezi kuoga na nawa viganja tu vyangu, Mungu anasema endelea kuwa mchafu. Tena anasema sana. Yaani wewe unanuka na katikati ya watu, wewe nuka sana. Lakini mwenye kujitakasa azidi kujitakasa sana. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nami nasema kanisa hili, mwenye kujitakasa azidi kujitakasa sana, na mchafu azidi kuwa mchafu. Ila tutakutana pale. Wakati na wewe unasema nilikuwa hapo wakati mnakemea siku ile pepo. Yesu akisema pepo ulikuwa hapo siku ile? Pita.
Mimi sikukuona, ila hawa walikubali kujinyima katika maisha ya dunia. Walikubali kusema Yesu ni Bwana. Wewe ulikuwa unasema huko Bwana na ukakawa na Bwana mwingine. Usiabudu miungu mingine. Tunatakiwa tumwabudu Mungu peke yake. Sio kama kuna mtu ananielewa vizuri. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hebu nisomee vitabu viwili tumalize. Soma Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5. Maisha matakatifu ni mazuri sana ndugu zangu. Kujitenga na dunia lazima. Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 5. Mtu mmoja aliyepata naomba nisomee.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndiyo. Unajua, unasikia hapo anasema yeye Bwana ni Mungu wa nini?
Mwenye wivu.
Wa wenye wivu. Soma Zaburi 96. Zaburi 96. Mipaka ya wokovu. Mungu ametuwekea mipaka. Ndio. Soma Zaburi 96 mstari wa 5.
Maana miungu yote ya watu si kitu,
Anasema maana miungu yote ya watu si kitu.
si kitu, Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Anasema lakini miungu yote ya watu si kitu. Si kitu. Ina maana Mungu anaikataa miungu ya watu. Anasema Bwana ndiye aliyeziumba nini? Mbingu na nchi. Ina maana ile miungu haikuhusika. Nani tumwabudu miungu? Tuabudu miungu au tuabudu Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi? Kinachotakiwa wapendwa ni kumwabudu Mungu tu aliyeiumba mbingu na nchi. Ya Yesu makofi, haleluya. Walio na Yesu wanafanikiwa. Walio na Yesu wana baraka tele. Walio na Yesu wana baraka ambazo hazina maumivu. Walio na Yesu hawaumiaji ovyo ovyo. Walio na Yesu hawana la kuwakwaza. Walio na Yesu hawawezi kuwa na maisha mabaya. Anielewa mtumishi wa Mungu? Sema amen, sema amen. Kana jina la Yesu ukamwone Mungu vizuri. Kana jina la Yesu biashara yako iende. Biashara yako usichanganye na miungu mingine. Usiweke chini ya biashara yako, sio nauza nguo, sio nauza biashara gani. Unaweka vimuti vimuti, unaweka pilipili, unaweka sio nini pilipili hoho. Never. Hatuwezi kuweka pilipili hoho. Tunamuweka Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaweka uweza wa jina la Yesu. Biblia ukisoma Yohana 1:12 inasema bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Jehova. Piga kelele, sema amen. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Mungu wa mbinguni akusaidie. Kana Mungu, acha mbwembwe zingine, weka mipaka. Mama yangu, weka mipaka. Uko nyumbani, weka mipaka. Uko kwenye biashara, weka mipaka. Acha kurafikiana tu maadamu ni rafiki. Wengine wanaua. Una marafiki wangapi huko liko? Wamekwambia maneno mangapi? Hivyo urafiki mwingine mimi siupendi. Yaani wewe una rafiki alafu unaanza kuongea mambo ya kanisani yote, alafu hujaulizwa. Sisi kanisani kwetu hapa hawapo. Mimi nafundisha tu neno la Mungu. Hapa hapa tumeokoka sio. Nazungumza na watu wa Tukuyu pale Ibofuela.
Umeafikiana na sijui ni kadada, sijui ni kababa. Yaani unaanza haja kuuliza mnaendeleaje kanisani. Unajua sisi kanisani kwetu pa? Mchungaji mfano mchango. Tarehe 6 mwezi wa 9 tunachanga. Alafu tukishachanga tunaanza kujenga. Eti anaongea hata kwa madai eti ni mazuri, tunaanza kujenga watoto wa Yesu. Sisi pale kanisa letu, mchungaji wetu yuko 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Sisi kanisa letu ukitaka kuja wewe njoo, na pale pako bure bure tu. Ukiingia pale hamna shida. Nini na nini na nini. Kale kweli. Dada yangu, yaani nashukuru sana kwa kunipa ubuyu huu. Wenzako wanauza ubuyu dukani, wewe wa kwako wa bure. Hauna gharama. Ni kusogelea tu, tukikusogelea tu tayari umefungulia. Pale tuna wazee wa kanisa 6. Mashemasi unafahamu wa kanisa kwetu pale? Mna wangapi? Watatu kama sio pungue hivi. Mchungaji wetu si, unajua kama anasoma? Jamani. Vipi wewe? Wanauliza na ndizi shilingi ngapi umesahau huko tu. We maandazi ya shilingi ngapi huku mpaka wateja wanaondoka. Umeenda nilikuwa naongea na huyu mpenzi. Si ndio uliojia shampenzi? Ukienda barabarani na biashara, nenda biashara yako. Ukienda mahali popote una kilinga cha biashara, kaa na biashara yako. Usikae na maneno mengine pale ya ziada. Yesu Kristo atusaidie kanisa, kanisa la Jehova Shama. Bwana awe pamoja na wewe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nielewa mtumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Simama kwa miguu yako.